Wakati serikali inapoelekea katika upangaji wa bajeti ya sekta ya elimu ya mwaka wa fedha 2024/2025, HakiElimu kupitia mkurugenzi mtendaji Daktari John Kalage amesema kuwa mchakato wa utengenezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050 pamoja na kuanza kwa utekelezaji wa mitaala na sera mpya ya elimu ya mwaka 2023 iliyoleta mabadiliko makubwa kwenye elimu hasa kwa kuingiza mkondo wa amali kwa shule za sekondari. Hivyo HakiElimu wamekuja na mapendekezo yao.
Tunafikiri kwamba katika upangaji wa bajeti ya mwaka wa 2024/25 yako mambo ya msingi ya kuzingatiwa na nitapenda kuyataja kama ifuatavyo. Eneo la kwanza, tunahitaji serikali iweze kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya uajiri na mafunzo kwa walimu. Uajiri na mafunzo kwa walimu. Tunatambua kwamba kila mitaala inavyobadilika, ili walimu watekeleze kwa ufanisi ni lazima wapatiwe mafunzo ya kutosha. Sasa kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania TET kwenye taarifa yake ya mwezi Novemba mwaka jana ilionyesha kwamba waliandaa kutoa mafunzo kwa walimu 4900 wa shule za msingi, 4900 wa shule za msingi. Sasa kutoka kwenye mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Iringa 1800, mkoa wa Mwanza 2100 na Dar es Salaam pamoja na Pwani 1100. Lakini tunafikiri kwamba kwenye nchi ambayo ina walimu takriban 200,000, maana ukiangalia takwimu za BEST za mwaka 2002 zinaonyesha kwamba tunao walimu takriban wa shule za msingi 197,000. Ukiwa train walimu 4900 tu, tunaona kwamba itachukua muda mrefu kwa walimu wengi kufahamu au kuongeza uelewa wao wa sera mpya na mitaala mipya ili kwamba waweze kutekeleza kwa ufanisi. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni vyema serikali ikaangalia namna ya kutenga bajeti ya kutosha kuwapa mafunzo walimu wa kutosha ili kwamba utekelezaji wa mitaala mipya uweze kuwa na ufanisi. Lakini hiyo ni katika ngazi ya msingi. Katika ngazi ya sekondari tunafahamu kwamba serikali imetoa idhini kwa shule 96 ambapo shule 28 ni za umma na shule 68 ni za binafsi za kutekeleza mtaala wa amali. Tunajua kwamba sasa hivi tuna two pathway, mtaala wa general halafu na mtaala huu wa amali. Sasa ili shule ziweze kupewa kibali, kuna mambo ya kukidhi, mambo ya msingi ambayo yanapaswa kukidhi ili uweze kupewa kibali cha kutekeleza. Sasa kulingana na assessment waliofanya, wizara imeweza kutoa kwa shule 96 tu. Sasa tunataka kuona mabadiliko haya mapya ya sera na mitaala yanakwenda kwenye shule zote. Yaani hayo ndio matamanio ya Tanzania.
Hata hivyo, ujumuishi wa teknolojia katika utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu katika kuhakikisha unakuwa na tija na wenye ufanisi hasa katika mkondo wa amali, HakiElimu inashauri serikali kutenga bajeti katika uboreshwaji wa miundombinu, ununuzi wa vifaa sambamba na kuanzisha vipindi vya ujuzi wa matumizi ya mtandao.
Mkondo wa amali unategemea sana matumizi ya teknolojia na vifaa vinavyotokana na teknolojia. Na kwa kuwa mtaala huu ni chombo cha kulipeleka taifa hili kuelekea dira tunayoitaka ya maendeleo ya 2050, ni lazima mipango ya utekelezaji wa mtaala huu ionyeshe au mtaala mpya ionyeshe kuchagiza matumizi ya teknolojia kuanzia ngazi za chini. HakiElimu inashauri yafuatayo kwa serikali yetu. La kwanza, tunahitaji kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari ili kuziandaa katika utoaji wa elimu kwa kutumia au kwa njia ya kiteknolojia.
Aidha, HakiElimu imeiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kutenga bajeti mahususi katika kuhusisha mpango wa tatu wa maendeleo ya sekta ya elimu au kuandaa mpango wa nne wa maendeleo ya sekta ya elimu katika mwaka wa fedha 2024/2025 ili kuifanya iendane na mabadiliko mapya katika sera na mtaala husika.
Kupanga bajeti kwa ajili ya marekebisho ya sheria ya elimu ya mwaka 1978 ambayo ilifanyiwa mapitio mwaka 2002, lakini pia mpango wa elimu, mpango wa tatu wa elimu. Na naomba nifafanue hapa. Ukiangalia sheria yetu ya mwaka 78, yako maeneo ambayo yanakinzana na sera yetu ya elimu. Kwa mfano, sheria inazungumzia habari ya muundo wa elimu wa miaka 7 ya shule za msingi, basic education au primary education ni miaka 7. Darasa la kwanza mpaka la saba. Hiyo ndio sheria inavyosema. Lakini sera inatuambia tutakuwa na miaka 6 ya elimu ya msingi. Elimu ya msingi, sio elimu msingi, elimu ya msingi, primary education. Sasa ukiwa na sheria ambayo inakinzana na sera, ni wazi kwamba utekelezaji utakuwa na changamoto. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kwa sababu tumepitisha sera mpya, ni lazima sheria ibadilishwe iweze kuipa nguvu utekelezaji wa sheria wa sera mpya ya elimu. Hilo jambo la kwanza. Lakini eneo lingine, tunao mpango wa tatu wa maendeleo ya sekta ya elimu, Education Sector Development Plan ya mwaka wa 21-22 hadi 25-26. Sasa huu mpango uliandaliwa kabla hatujawa na mabadiliko ya sera mpya na mitaala. Na kwa kiasi kikubwa hata bajeti, makisio ya bajeti yaliyoko kule yamelenga kutekeleza mpango wa elimu uliokuwa unazingatia sera na mitaala ile ambayo imepita, ambayo sasa imebadilishwa. Kwa hiyo ni muhimu kwamba serikali aidha ifanye mambo mawili katika hili. Aidha ihuishe ule mpango wa maendeleo ya elimu, Education Sector Development Plan ya mwaka wa 21-22 na 25-26, au tuandae mpango wa 4 wa maendeleo.
Faraji Haruna, Mlimani TV, elimu kwanza.